Mwenyekiti wa Cape Media, kampuni inayomiliki TV47 na Radio 47, Profesa Tajika Simon Gicharu, hii leo ameongoza hafla ya kuasisiwa kwa ukumbi wa mikutano katika kanisa la PCEA Gathiruini, kaunti ya Kiambu. Ukumbi huo unatarajiwa kutumika pakubwa katika kukuza talanta za vijana. Mwanahabari wetu Quinto Wafula alihudhuria hafla hii na hii taarifa hii kwa kina.
Ni ibada iliyojawa na mbwembwe za aina yake, waumini wakishindwa kuficha furaha yao, kikiwa ni kilele cha safari iliyoanza mwaka 2016, ujenzi wa ukumbi huu wa mikutano.
Putting up this hall, and one of the designs was to make it a place where you can have plays, you can have the youth performing. You can see we have a nice stage, and we have been very grateful to God that we have reached there.
Kampuni ya Cape Media imeungana nao katika kusherehekea hatma hii na kuahidi kutoa usaidizi zaidi katika kuboresha hali ya ukumbi huo, na madhumuni ikiwa ni kukuza talanta za vijana humu nchini.
Tap different talents from the towns around this particular place so that talented people can come and showcase whatever that they have, and then the academy can be able now to see on how they can tap that particular talent.
Mwenyekiti wa Cape Media, kampuni inayomiliki TV47 na Radio 47, Profesa Tajika Simon Gicharu amesifia hatua hiyo ambayo inaenda sawasawa na mfumo wa elimu wa umilisi CBC ambao unawapa vijana fursa ya kuwekeza katika kujifunza wanachokienzi.
Iko vijana hapa, hakuna mtu anajua hii vijana watakuwa nini. Hebu tuwapatie nafasi. Iko maneno ya drama, iko maneno ya music, iko maneno ya kitu inaitwa creative economy.
Want to nurture talents of our members and especially the young people. We want to see what is God doing in their lives.
Kuasisiwa kwa ukumbi huu kunatoa nafasi si kwa kanisa tu bali wakaazi wa eneo hili, kwani watapata fursa ya kuonesha na vilevile kukuza vipaji vyao. Quinto Wafula, TV47, Gathiruini, kaunti ya Kiambu.